Mara nyingine Mwenyezi Mungu amekulinda wiki nzima, amekupa uhai, shughuli za hapa na pale katikati ya wiki, wengine wakiwa afisini, wengine wanabiashara, jua kali. Tunashukuru kwa sababu licha ya shughuli za hapa na pale na changamoto nyingi ambazo tumekumbana nazo, ametuneemesha kiasi ya kwamba ametupa nafasi ya kipekee tena tuweze kukutana hapa, tuweze kumsifu kwa njia ya nyimbo. Leo hii nikikuletea makerubi ambao wanatokea maeneo ya Rongo, Nyarach. Wananiambia ukifika kule basi utapatana na wao katika pitapita zako, huenda ukakutana na mmoja wao hapa, pengine anaenda sokoni, anaenda afisini, sijui kama wao ni wakulima, pengine anaenda shambani lakini ukifika kule utapatana na wao, na ikiwa hautapatana na wao katika shughuli zao za kila siku, basi katika ibada huwezi ukawakosa. Na tumesema kwamba leo hii tuwape nafasi ya kipekee waweze kuja kukubariki na nyimbo zao takriban 10, ikiwa muda wetu utaweza kuruhusu. Kando na hayo, tutakuwa tunazungumzia huruma zake Mwenyezi Mungu, neema zake ambazo anatukirimia kila siku. Lakini kabla hatujaingilia swala hilo, mimi naondoka na kuacha katika mikono yao, mikono salama, waweze kukubariki na nyimbo za utangulizi. Baadaye nitarudi tuweze kusemezana na wao ninapokupeleka katika pumziko fupi.
Yohana katika Ufunuo aliona mji Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, kafananishwa na bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Ni mji wa raha, natamani niwepo pale. Yohana katika Ufunuo aliona mji Yerusalemu ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, kafananishwa na bibi harusi aliyepambwa kwa ajili ya mumewe. Ni mji wa raha, natamani niwepo pale. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo. Bwana niongoze kila siku, niweze kupambana na adui shetani, mwisho nifike mbinguni, mahali pa watakatifu walioshinda majaribu ya shetani. Itakuwa ni shangwe tukiimba haleluya. Bwana niongoze kila siku, niweze kupambana na adui shetani, mwisho nifike mbinguni, mahali pa watakatifu walioshinda majaribu ya shetani. Itakuwa ni shangwe Tukiimba haleluya. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo. Bwana atashuka na utukufu wake, atakaa pamoja nasi. Magumu tupitiayo duniani hayatakuwepo. Vita, magonjwa, mauti na vilio hayatapata nafasi. Jitahidi ndugu yangu, tufike kwenye mji huo.
Jo-Israel owuok e piny Misri ka gidhiyo e dala Kanaan. Musa obedo jatelo.
Kane gichopo e dho nam makwar, ne gichako ng'iyo kuma ne giae. Gurudum, jo-Misri biro, wanachom kure Musa, wang'iyo koni gode, nyimwa dong' nam, jembe koni jogi biro. Musa wanatho e thim ka.
Jo-Israel owuok e piny Misri ka gidhiyo e dala Kanaan. Musa obedo jatelo.
Kane gichopo e dho nam makwar, ne gichako ng'iyo kuma ne giae. Gurudum, jo-Misri biro, wanachom kure Musa, wang'iyo koni gode, nyimwa dong' nam, jembe koni jogi biro. Musa wanatho e thim ka, kik uluor, chunguru mos. Une warruok ma Jehova enotimnu niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo. Kik uluor, chunguru mos. Une warruok ma Jehova enotimnu niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo.
Kata wan be wan jowuoth e pinyni, wadhiyo e dala mar Kanaan. Yesu jawar e jatelo.
Kata obedo tembe luorowa, Yesu nosesingo giko to wanachopi. Kate mor, kate chandruok, en okonywa kedo lwenje. Biuru wadhi dala, dala mosingi, moikore ne jomolocho. Giko wanayudo simbo, Kik uluor, chunguru mos, une warruok ma Jehova enotimnu. Niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo. Kik uluor, chunguru mos, une warruok ma Jehova enotimnu. Niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo. Kik uluor, chunguru mos, une warruok ma Jehova enotimnu. Niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo. Kik uluor, chunguru mos, une warruok ma Jehova enotimnu. Niwira jo-Misri muneno kawuono, ok unuchak unegi kendo. Jehova enokendu, enolochnu, unune tekone maduong'. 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 Muda umekwisha, usinziae amka. Fanya matengenezo sasa, kuja kwake Bwana ikaribu. Yuaja upesi na sasa yu mawinguni. Yuaja kama mfalme na tena kila jicho litamwona. Muda umekwisha, usinziae amka. Fanya matengenezo sasa, kuja kwake Bwana ikaribu. Yuaja upesi na sasa yu mawinguni. Yuaja kama mfalme na tena kila jicho litamwona. Tazama sasa Bwana wetu anakuja na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tazama sasa Bwana wetu anakuja na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tangaza ujumbe, habari njema isikike, Injili yake ieneze kwa kila lugha na jamii yote. Milima twakwea, hata mabonde twapita, walimwengu wote wajue marejeo yake ikaribu. Tangaza ujumbe, habari njema isikike, Injili yake ieneze kwa kila lugha na jamii yote.
Milima twakwea, hata mabonde twapita, walimwengu wote wajue marejeo yake i karibu. Tazama sasa Bwana wetu anakuja, na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tazama sasa Bwana wetu anakuja, na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tazama sasa Bwana wetu anakuja, na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tazama sasa Bwana wetu anakuja, na ujira ndugu mkononi mwake. Mambo ya dunia tutayasahau, atayafuta kila chozi. Ni furaha kuu kwa washindi. Kwa wenye dhambi ni kilio, kusaga meno, mienendo mibaya, jutia sasa uokolewe. Wakati ni sasa, jitayarishe. Tazama sasa Bwana wetu anakuja. Tusirudi nyuma kamwe, Wakristo mjitahidi, sote tusonge mbele. Japo shida majaribu ni mengi sana, Yesu yu karibu atupigania. Tusirudi nyuma kamwe, Wakristo mjitahidi, sote tusonge mbele. Japo shida majaribu ni mengi sana, Yesu yu karibu atupigania. Jipeni moyo tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Jipeni moyo tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Msifadhaike mioyoni mwenu, tule nini na kesho tuvae nini? Japo wengi wakata tamaa, usife moyo, ahadi za Bwana zote ni za kweli. Msifadhaike mioyoni mwenu, tule nini na kesho tuvae nini? Japo wengi wakata tamaa, usife moyo, ahadi za Bwana zote ni za kweli. Jipeni moyo, tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu, anakuja, yu karibu.
Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Jipeni moyo, tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu. Anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Jipeni moyo, tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu. Anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Jipeni moyo, tusonge mbele, kuja kwake Bwana ni karibu. Anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni, anakuja, yu karibu. Fanya matengenezo, yu mlangoni. Apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, na apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Apandaye kwa mwili wake, katika mwili wake atavuna uharibifu, na apandaye kwa Roho, katika Roho atavuna uzima wa milele. Tutafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwiteni Bwana maadamu yu karibu. Wenye dhambi wote wabadilike, tumrudieni Bwana na ataturehemu. Tutafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwiteni Bwana maadamu yu karibu. Wenye dhambi wote wabadilike, tumrudieni Bwana na ataturehemu.
Bwana wetu Yesu hajakawia kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia.
Bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee, wote wafikirie toba. Apotee, wote wafikirie toba.
Bwana wetu Yesu hajakawia kuitimiza ahadi yake kama wengine wanavyokudhani kukawia.
Bali huvumilia kwetu, maana hapendi mtu yeyote apotee, wote wafikirie toba. Apotee, wote wafikirie toba. Tutafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwiteni Bwana maadamu yu karibu. Wenye dhambi wote wabadilike, tumrudieni Bwana na ataturehemu. Tutafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwiteni Bwana, maadamu yu karibu. Wenye dhambi wote wabadilike, tumrudieni Bwana na ataturehemu. Tumtafuteni Bwana maadamu anapatikana, tumwiteni Bwana maadamu yu karibu. Wenye dhambi wote wabadilike, tumrudieni Bwana na ataturehemu.
Tunaenda katika pumziko fupi, lakini kabla pale nataka nisemezane na wao. Wamenirekebisha kidogo. Unajua katika Biblia Takatifu tunaambiwa kwamba malaika wale kuna aina mbili, kuna makerubi na maserufi. Sasa wao wanasema wao sio makerubi. Katika utangulizi nilikuwa nimewatambulisha kama ni makerubi, lakini ninyi ni maserufi. Kwanza wacha niwakaribishe, kisha nitupe swali kwako. Neema zake Mwenyezi Mungu. Unajua Mungu ni mwenye huruma sana.
No.
So sijui ninyi kama kikundi, wewe kama mtu binafsi, neema hizi mnazishuhudia kwa njia gani? Huruma zake mnazishuhudia kwa njia gani?
Hakika neema za Mungu kweli zimekuwa zikituhifadhi kama kikundi maserafi, si maserufi kwanza. Ni maserafi.
Wewe umekuwa Mswahili Kongowea.
Mtoto wa mtaani tu. Tunashukuru Mungu.
Ayo, endelea.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili, hakika ni kwa ajili ya neema zake ili tuweze labda kupatikana tukiwa hai, tukimtukuza na tukimsifu hivi leo.
Endelea.
Mungu amekuwa mwema kwetu. Tangu kikundi hiki kianzishwe miaka karibu 5 iliyopita. Hakika Mungu amekuwa mwema. Zaidi ya hayo tunazidi kuona neema zake katika maisha yetu.
Kwa njia gani? Mnaziona neema zake kwa njia gani?
Kama kikundi, sisi tu si kikundi cha uimbaji. Kikundi hiki ni kikundi cha huduma. Na katika hii huduma kati yetu tuna wale ambao wana vipawa mbalimbali, wana hizo talanta za labda kuimba, ndio. Pia tuna wale ambao ni waimbaji, wanauhubiri, hivi kwamba wakati wote tunapokuwa na labda mwito au wito wa kwenda kuhudumu mahali popote, huwa tukiwa na hizo nafasi, mara nyingi sisi huenda tukahudumu kama wahubiri vile vile. Katika kikundi hiki pia tuna wale ambao, unajua njia ya matoleo pia ni wito tu wa Bwana.
Kweli kabisa.
Tuna wale wanaohudumu kama kwa njia za matoleo, labda tukiwa na wajua mayatima, watu kama hao.
Mnahudumia.
Naam.
Mnawahudumia na mna miaka mingapi? Manake tangu mlipoanza mpaka sasa, naamini pia ni neema yake Mwenyezi Mungu.
Bila shaka.
Safari za hapa na pale.
Naam.
Sijui kama mmejihusisha katika ajali za barabarani. Unajua kuna wengine wamehusika katika ajali za barabarani, wengine hawajatoka pale, lakini ninyi mmepewa neema.
Sana, sana. Hakika ndio maana nimesema ni neema. Tumekuwa tukihudumu labda katika sehemu mbalimbali, ijapo kuna wale wenzetu labda kukiwa na mashambulio, wajua huduma kama hizo, tuna makambi. Siku zote miaka yote tumekuwa tukipewa huo wito, tunaenda, tunarudi salama, tukirudi. Ila changamoto labda ambazo tunaweza kuwa nao wakati mwingine labda ni zile tu za kimahitaji tu za hapa na pale. Manake kikundi ukionavyo si kikundi cha labda watu ambao labda wanajimudu kifedha. Wajua ulimwengu wa sasa tena. Wengi wao ni wanafunzi.
Na jinsi mmeng'ara, ukisema wengi hawajimudu.
Tunang'ara.
Nataka tumalize.
Asante. Asante.
Sijui kama kuna na kukatiza ama una jambo.
Tuko sawa.
Uko sawa.
Tunashukuru Mungu.
Unajua mtazamaji, kwaya moja ikaimba ikasema kama maua ya kondeni yachanua na kunyauka, ndivyo maisha yetu sisi ipo mikononi mwa Bwana, licha ya kwamba tunatembea na kuringa.
Naam. Naam.
Tunajisahau kwamba maisha yetu haya yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu.
Naam.
Alafu pale wanaendelea kusema, wanasema ni neema. Yaani ni neema kwamba sisi tuko hai.
Yeah.
Acha tupumzike kidogo, tunarudi baada ya muda usio mrefu.
Bila kupoteza wakati nakukaribisha katika sehemu ya pili, na sitaki niseme mengi manake waimbaji hawa wamekuja na nyimbo za kutosha tu. Watafanya nyimbo 10 na ni chache, sio kwamba ndio nyimbo zao zote, wana nyimbo nyingi, lakini 10, alafu ukiwataka watafute basi, ama unitafute tuzungumze, nitakueleza unapatikana wapi. Ukitaka nakala zao vile vile utapata nyimbo zaidi. Lakini kwa sasa wacha watubariki na nyimbo zilizosalia, kisha baadaye tutamatishe kipindi hiki.
Kisha nikaona yule mwana-kondoo amesimama juu ya mlima ule wa Sayuni, na watu 144,000, vipaji vya nyuso zao zimeandikwa majina, watafurahi milele kuishi na Yesu. Je, ndugu yangu utakuwepo? Kisha nikaona yule mwana-kondoo amesimama juu ya mlima ule wa Sayuni, na watu 144,000, vipaji vya nyuso zao zimeandikwa majina, watafurahi milele kuishi na Yesu. Je, ndugu yangu utakuwepo? Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Toka tokeni Babeli, mji ulio mkuu umeanguka, tusinywe ghadhabu ya washerati wake. Walogizani mwa Bwana wanusurike. Toka tokeni Babeli, mji ulio mkuu umeanguka, tusinywe ghadhabu ya washerati wake. Walogizani mwa Bwana wanusurike. Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Tupigane vita vyema, tuwe miongoni mwa watakaoshinda vita vya dunia, tufike mbinguni, tusije tukaangamizwa na mwovu Shetani. Masumbuko ya dunia tutasahau tutakapofika mbinguni kwa Baba. Washindi tutaimba nyimbo za shangwe, kiongozi wa nyimbo ni Yesu Kristo. Ya kale yamepita, yote mapya, natamani kufika Yerusalemi. Masumbuko ya dunia tutasahau tutakapofika mbinguni kwa Baba. Washindi tutaimba nyimbo za shangwe, kiongozi wa nyimbo ni Yesu Kristo. Ya kale yamepita, yote mapya, natamani kufika Yerusalemu, na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu. Na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu. Parapanda ya mwisho itakapolia, walolala kwa imani watafufuliwa. Tulosalia hai tutabadilishwa, kisha tutanyakuliwa pamoja mawinguni. Tutasahau dunia na mambo yake, jitahidi tufike Yerusalemu. Parapanda ya mwisho itakapolia, walolala kwa imani watafufuliwa. Tulosalia hai tutabadilishwa, kisha tutanyakuliwa pamoja mawinguni. Tutasahau dunia na mambo yake, jitahidi tufike Yerusalemu. Na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu. Na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu. Na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu. Na mambo yake yote yatapita, hayatakumbukwa tena. Washindi tutakanyaga kanyaga kwa upole, tukizunguka kiti cha enzi. Jitahidi usikose pale, acha ya dunia yapotosha. Ulimwengu sitaki, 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 mimi nataka Yesu.
Sasa niko huru, nimenunuliwa kwa dhabihu kuu, kwa damu ya Yesu sio dawa. Ya kale yamepita, nimevikwa utu upya na Yesu wangu. Sasa niko huru, nasema asante. Sikia sauti kuu ya malaika atoa onyo, kimbia toka Babeli, mji ulio mkuu umeanguka. Usinywe mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Wokovu umetangazwa wazi ni bure kwa wale waaminio. Tafuta Bwana maadamu wapatikana, muite yu karibu, muda ungali upo. Sikia sauti kuu ya malaika atoa onyo, kimbia toka Babeli, mji ulio mkuu umeanguka. Usinywe mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Wokovu umetangazwa wazi ni bure kwa wale waaminio. Tafuta Bwana maadamu wapatikana, muite yu karibu, muda ungali upo. Ushindi, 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 wokovu kwangu mwenye dhambi, sasa niko huru. Nimenunuliwa kwa dhabihu kuu, kwa damu ya Yesu sio dawa. Ya kale yamepita, nimevikwa utu upya na Yesu wangu. Sasa niko huru, nasema asante. Ushindi, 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 wokovu kwangu mwenye dhambi, sasa niko huru. Nimenunuliwa kwa dhabihu kuu, kwa damu ya Yesu sio dawa. Ya kale yamepita, nimevikwa utu upya na Yesu wangu. Sasa niko huru, nasema asante. Ushindi, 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 wokovu kwangu mwenye dhambi, sasa niko huru. Nimenunuliwa kwa dhabihu kuu, kwa damu ya Yesu sio dawa. Ya kale yamepita, nimevikwa utu upya na Yesu wangu. Sasa niko huru, nasema asante. Ushindi, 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 wokovu kwangu mwenye dhambi, sasa niko huru. Nimenunuliwa kwa dhabihu kuu, kwa damu ya Yesu sio dawa. Ya kale yamepita, nimevikwa utu upya na Yesu wangu. Sasa niko huru, nasema asante. Alikufa ili niokolewe, mimi mdhambi nihesabiwe haki. Kwa pendo kaacha enzi juu mbinguni, kajinyenyekeza hata kwenye mauti. Mate katemwa kachapwa mijeledi, ili nipate samehewa. Acheni nimwimbie Mwokozi wangu aliyenipenda tangu hapo mwanzo. Alikufa ili niokolewe, mimi mdhambi nihesabiwe haki. Kwa pendo kaacha enzi juu mbinguni, kajinyenyekeza hata kwenye mauti. Mate katemwa kachapwa mijeledi, ili nipate samehewa. Acheni nimwimbie Mwokozi wangu aliyenipenda tangu hapo mwanzo. Sitaogopa ninakumsifu Yesu, japo mawimbi yavume siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, Kimbilio langu ni kwake Mwokozi, sitaogopa ninapomsifu Yesu. Japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Alionyesha pendo la agape alipotufia pale msalabani. Mwokozi akafa kifo cha aibu, tusiyostahili tukabaki huru. Pendo la Kristo lazidi pendo zote, mbingu huzingira wamchao. Nitamuhimidi Bwana kila siku, daima mimi nitamtukuza. Alionyesha pendo la agape alipotufia pale msalabani. Mwokozi akafa kifo cha aibu, tusiyostahili tukabaki huru. Pendo la Kristo lazidi pendo zote, mbingu huzingira wamchao. Nitamuhimidi Bwana kila siku, daima mimi nitamtukuza. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Sitaogopa ninapomsifu Yesu, japo mawimbi yavume, siogopi. Kristo ni vyote kwangu katika vyote, kimbilio langu ni kwake Mwokozi. Umesikia kuna wimbo utaimbwa na wale washindi wa dhambi ya sayari hii, nami nawania niwe miongoni mwao, tukichukua vinubi na vinanda vyetu kuimba wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo. Umesikia kuna wimbo utaimbwa na wale washindi wa dhambi ya sayari hii, nami nawania niwe miongoni mwao, tukichukua vinubi na vinanda vyetu kuimba wimbo wa Musa Zaidi karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Wale waliingia pale walifua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Vinywani mwao hamna ila, wala hawakujitia unajisi. Wanao walimfuata mwana-kondoo na kuitikia wito wake. Wale waliingia pale walifua mavazi yao kwa damu ya mwana-kondoo. Vinywani mwao hamna ila, wala hawakujitia unajisi. Wanao walimfuata mwana-kondoo na kuitikia wito wake. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu. Nafuata nyayo za Yesu namkaribia zaidi, karibu Mwokozi nashika ufalme, yapendeza, imepambwa vizuri kwa lulu safi na lenga mbingu.
Ningependa kuendeleza kipindi hiki lakini muda wetu umekwisha. Nataka niweze kufunganya virago, lakini inanikujia katika mawazo yangu kwamba ingekuwa mwelekezi wangu Bi Alice Siminyu angesema, wewe nakuona unataka kushika remote, usije ukabadilisha stesheni bana. Ni kipindi cha Sifa kinafika mwisho, vipindi vingine vinakujia. Ndio siku kama ya leo watu wanajaribiwa. Kipindi kikiisha hivi, unataka ushike kidude uweze kubadilisha, pengine unakimbiza taarifa ya habari kwingine. Leo ni siku ya ibada, wacha tuabudu pamoja kwa njia tofauti. Nyimbo imekwisha, bado kuna vipindi vingine ambavyo vitakubariki. Tukutane wiki ijayo, siku na saa kama hii ya leo.